Mtazamaji wa Jimbi TV, ni safari ya matumaini ya Jimbi TV. Leo hii niko kata ya Chang'ombe, mtaa wa Msamaria, na hapa nimekutana na Joeli John. Huyu ni mtaalamu wa uchoraji. Riziki yake anaipata katika fani ya kuchora watu kwa kupaka rangi au kutumia mbao. Atatueleza kwa kina kitaalamu wanazihitaji yeye na hii fani alipataje. Najua si rahisi, haikuwa rahisi kuanzisha na kuweza kuchora kama anavyochora leo mapambo mbalimbali ambapo ya nyumbani yeye ameweza kujikita. Okay. Ni nini ambacho yeye aliweza kukizingatia zaidi mpaka kufika hapa alipo, na atatuambia ushauri wake, lakini pia anapatikanaje. Joeli John, tueleze habari za wakati huu bro.
Tunashukuru Mungu anasaidia. Tupo hapa. Ni kweli changamoto tulizokumbana nazo ni nyingi. Japokuwa ni si rahisi kufika hata hapa japo tulipofika. Tumepambana kwa juhudi tu zetu, si vijana. Tumejiunga, tupo vijana kama watatu. Kwa hiyo tunaendelea na majukumu taratibu taratibu. Kwa kiukweli mtaji hatukuwa nao. Na hatukuwa na mtaji zaidi, ni vijana tu tunavyopambana hivyo hivyo. Umepata kazi, unachora baadhi ya rangi kibaki, ndo unakuja unachora picha unaweka hapa. Kuna mteja labda kakuita ukamwandikie maandishi. Rangi zikibaki ndo tunakuja tunachora kwa ajili ya material ya hapa, kwa sababu tulikuwa hatuna kiinua mgongo chochote cha kuweza kutuinua. Changamoto tunakumbana nazo ni nyingi, lakini tunashukuru Mungu anasaidia, fani nazo zinatusaidia kidogo. Umeona?
Lakini fani hii ulipata wapi ya kuchora jinsi ambavyo leo mnatengeneza hivi?
Fani ya kuchora kakaangu. Ni alikuwa ana kipaji tu toka akiwa mdogo. Akiwa shule alikuwa anachora picha za shule, walimu anampa anawacholea picha. Ni kipaji tuseme kama alizaliwa nacho tu, kwa sababu yeye hakufundishwa na mtu yoyote. Mwenyewe tu alikuwa akitoka shule anachora, anatafuta picha mbalimbali, anachora. Ila kadri anavyozidi kukua ndo uboreshaji ukawa unaongezeka zaidi. Mwanzo alikuwa anachora sketch za kwenye penseli tu, lakini ikafikia hatua akaanza kupiga na rangi. Anazidi kuvuka hatua kadri ya siku zinavyozidi kwenda.
Kwa kipindi hicho bro, wakati anachora wewe ulikuwa na umri gani?
Mimi nilikuwa mdogo. Nilikuwa nipo kama darasa la 7.
Na wakati anachora bro, na uliamini kwamba itaweza kuwa kazi yako baadaye?
Mwanzo nilikuwa sijaamini. Nilichukulia tu kama kuchora kujifurahisha. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda nikajikuta na mimi napata hamasa tu ya kujua. Nikawa najifunza, nimepata hamasa, nikawa naenda hivyo hivyo taratibu. Nikitoka shule ananielekeza, nachora na penseli, bado nikawa sina utaalamu, utashi wa kutumia rangi. Nikija ananielekeza, chora kwanza picha na penseli, maliza, ukija ndo tuanze kupiga rangi hivi. Akawa ananielekeza taratibu mpaka nikaelewa hivi.
Na kwa leo hii wewe ndo unawafundisha vijana wenzako, umesema mpo watano.
Tupo watano, ila wengine wametoka kwa sababu ofisi hii inajihusisha na mambo mbalimbali na decoration za ndani kwa ujumla nyingi, sofa, kabati, vitanda, meza, na uchoraji kama hivi chupa.
Sawa, katika harakati zako za upambanaji, uchoraji, kabla hata hujaingia huku, kuna changamoto yote ambayo uliwahi kukutana nayo ukahisi kwamba kwa hii changamoto ulihisi dunia haina nuru kwako? Ni changamoto gani
Changamoto ni nyingi.
ukiachana na ya hii kazi
Ni kweli. Changamoto zake, cha kwanza lazima nipate vifaa vitendea kazi. Ndio changamoto kubwa sana. Kwa sababu kama fani mimi ninayo kichwani, ila vitendea kazi ndio ulivyokuwa adimu. Kwa hiyo changamoto kwanza ilikuwa ni kukamilisha kwanza kwenye vitendea kazi, ndio tuanze kuangalia mambo ya ofisi sasa. Lakini changamoto yetu kubwa sisi ni mtaji, vijana. Hatuna mitaji. Ndio hivyo inabidi tupambane, ukipata kazi huku unafaulisha huku ili mradi maisha yaweze kusonga.
na soko la hiki unachokifanya, uitikio wa watu wateja unakuwaje?
Uitikio wa wateja ni wanaipokea vizuri sana, kwa sababu tunauzia wapita njia pia, wakipita unaweza kaipenda picha, naomba niuzie nikaweke ndani, unamuuzia anaenda kuweka ndani. Pia kuna watu ambao wana ofisi ambao ni tunaita kwa sisi tunaita kacha, wenye maduka ya kacha, vitu vya asili tuseme. Waga wanakuja tunawauzia, na tunauzia kwa bei ya jumla, na wenyewe wakienda wanauza nao wanapata kidogo, wanapata na wenyewe kidogo angalau. Lakini wateja tunaouzia wengi ni humu humu tu. Na wengine ambao wana maduka yao Na wenyewe akija tunauzia, na wenyewe wanaenda kufanya biashara kidogo, na wenyewe wapate faida kidogo.
Kwa ulishawahi kupata oda labda kwenye mahoteli labda au sehemu ambazo zinahitaji mapambo mapambo wakaweka oda,
Tulishapata. Ni hoteli moja ipo huko, ni kama Nala huko. Tulipewa kazi na tukaenda tukaweka picha, mtu mmoja alitungisha picha kama 20. Zilikuwa za kukaa hoteli, kila chumba picha moja. Sebleni wapi, sehemu za muonekano kwenye hoteli tulishapata ni oda.
Na baada ya kupata hiyo oda mliona kama kampuni au nguvu kazi ambazo mmewekeza zinaleta matumaini, na baada ya pale mlifanya jitihada gani kuweza kupushi zaidi ili mpate oda nyingine?
Jitihada tunazofanya ni kama hivyo, tumeenda tumefanya kazi, kuna watu wanapita pale wanaona. Pia hapo hapo katika utendaji wa kazi kuna watu wanakuja wanaona, bana unafanya hichi, naomba namba yako, siku nitakuwasiliana na wewe. Siku una hili wala ile, unashangaa nakupigia, naomba uje unicholee sehemu niandikie maandishi. Ndio hivyo tu, maisha yanaenda taratibu taratibu.
Ni kazi gani kuweza kuchora, kuweza kupata taaluma au kuweza kuchora picha kama hizi inahitaji muda gani kama kijana ambaye anataka kujifunza?
Na kweli
Ugumu wake upo maeneo gani?
ugumu wake, ugumu ambapo ni pagumu sana ni kwenye kutembeza rangi. Kwa sababu picha unaweza ukaichora na penseli kama ilivyo. Kuna upangiliaji wa rangi. Kwa sababu kuna watu ambao wanaweza kuchora na penseli, kupanga rangi hawezi kabisa. Kwa hiyo anaweza akaichora na penseli kama ilivyo. Lakini kwenye kupangaji wa rangi huwa ni changamoto kubwa. Hapo ndo inahitaji mtu kama ni kijana anayejifundisha atulize akili ili aweze kuelewa rangi, kuna uchanganyaji, kwa sababu kuna sehemu inabidi uchanganye rangi mbili au tatu kwenye picha moja.
Kwa picha moja.
Pia kuna sehemu ambayo inabidi uchanganye rangi, kama rangi ya binadamu ni haipo dukani. Yaani haiuzwi. Kwa mfano nimekuchora wewe, rangi yako kuipata asilia siwezi kuipata dukani yenyewe. Kwa hiyo kuna utashi wa kuchanganya rangi ili niweze kuipata rangi ambayo itaendana na binadamu.
Kwa hiyo na hii ni unaweza kusema kwamba ni ubunifu wako tu wa kuweza kuchanganya rangi hii na hii, hamna nani ujuzi wowote ambao uliupata labda chuo ukajiendeleza au VETA?
Hapana, sijapata ujuzi wote wa kusoma katika vyuo VETA wala Don Bosco wala chuo chochote sijapita. Ni mtaani tu huku kakaangu ndo alikuwa ananipa mwongozo, fanya hichi, fanya hichi, fanya hichi. Ndo
Kwa sasa kijana ambaye anataka kujifunza uchoraji kama wewe, kwanza nafasi kama hiyo anaweza kapata, na kama akipata utamgharimu kiasi gani ili aweze kufika na kujifunza?
kweli. Kwa sisi hapa, sisi kwa sababu sisi sio chuo. Tupo tu tumejiajiri vijana kama vijana. Kwa hiyo kama mtu akija, sisi huwaga tunamfundisha bure tu na yeye kumpa ujuzi, kwa sababu kama sisi tumebarikiwa ujuzi, acha tuwape na wenzetu ujuzi. Kwa hiyo akija hapa si huwaga tunawafundisha bure tu.
Na mshafundisha vijana wengi.
Bila tushafundisha vijana wengi. Kadhaa hapa wamepitia hapa na wengine wamefungua ofisi yao hapo njia panda. Wapo tu.
Sasa huoni kama ni haja ya wewe kuweza kupata angalau chochote kitu, kwa maana ni ujuzi wako ndio, lakini katika maisha ya uchumi na nini, lazima upate nacho chochote kitu angalau kuweza kusogeza namna fulani katika maisha. Kwa nini usiweke sasa kiwango kadhaa ili angalau mtu akija kufika hapa aweze kutoa ili na yeye apate ujuzi kama huo?
Ni kweli, lakini changamoto inakuja, wengi tunaowafundisha ni vijana ambao tumekuwa nao sisi, tumecheza nao. Wengine ni humu humu mtaani kwetu ambapo wanakuja, bana naomba na mimi nijifundishe nijue. Kumchaji hela kwanza ataona kama unamnyima fani. Kwa sababu ni kijana ambaye tumekuwa nao wengi wanaokuja ambao ni vijana wa mtaani tu. Tunaishi nao humu humu katika jamii yetu.
Okay, tuanze na picha ya kwanza mpaka ya mwisho, tutajie bei kwa mtazamaji wa Jimbi TV anaangalia, pengine amependa urembo wa nyumbani, picha. Tuanze na picha ya Simba ile unaiuzaje?
Kama ile kwa bei ambazo, kwa sababu sisi tunauzia Waafrika wenzetu, Watanzania wenzetu. Kwa bei hiyo si kwa Mtanzania tunamuuzia kwa 30,000 kama hiyo picha ya Simba yeye. Ila tunaangalia labda je anaweza akaja mgeni ambaye ni sio wa nchi hii na bei yake naye inakuwa tofauti tofauti kama tukimuuzia Mtanzania mwenzetu. Kwa sababu hizi ni picha za zamani sana. Kwa sababu hii inaweza ikadumu hata miaka 10 ipo hivyo hivyo kama unavyoiona. Isipauke, isifanyaje, labda vumbi tu ikifutwa inakuwa mpya.
Na haya mapambo mengine tupitishe tu bei kila moja baada ya nyingine, anze moja baada ya nyingine.
Kama hizo chupa huaga tunauza 5,000 chupa moja. Kama mteja akihitaji chupa na ua huaga tunamuuzia 10,000.
Chupa na ua ambao anaweza kwenda kuweka urembo sehemu yoyote anayohitaji.
Hizi hapo.
Tatu. Ila unaweza ukauza moja moja. Kama mteja akija akitaka zote kwa pamoja tatu, nitamuuzia kwa 30,000. Lakini kama akitaka kwa kipisi kimoja, nitamuuzia kwa 10,000 kwa bei ya Mtanzania.
Kuna haya, hii hapa na ndi.
Hii ni mandhari yake, ni tuseme kama ni mandhari tuseme kama ya mto ambao kuna mawe mawe pembeni, kokoto, kwa mbali unaonekana mlima. Kama hiyo ni picha tu ya kuweka urembo sehemu yoyote, iwe ndani, aidha kwenye ofisi, aidha sehemu yoyote. Kama hii huwaga tunauza 15,000 kwa sababu hata frame yake ni ndogo. Umeona? Kutokana na frame.
Na kwa mtu sasa ambaye kasha kuona nataka sasa apate picha yake, mtu nataka kwamba mimi bwana nimependa kitu ambacho Joel anakifanya, nataka nichore Joel na mimi nionekane kwenye frame kama hizi. Ehe, anakupataje sasa?
Kwa mwanzo tulikuwa tunatumia akaunti ya Facebook ilikuwa inaitwa Musa Mkopoka. Ila kwa sasa hivi ndo tuna plani ya kufungua akaunti ambayo itakuwa ya kikundi ambayo tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kazi za kikundi. Hiyo ninakuwa special kwa ajili ya kikundi. Ila mwanzo tulikuwa tunatumia akaunti Facebook Musa Mkopoka. Ambayo ndo ilikuwa ni akaunti ya kakaangu. Sasa sema naye saa nyingine unakuta ametoka labda kaenda site kuchora au wapi. Kwa hiyo ndo sasa hivi tuna plan ya kufungua akaunti ya kikundi.
Okay. Kwa namba ya simu sasa mtu anataka picha na kupataje, aidha kutafute tu moja kwa moja ili aweze kufika hapa kwa ajili ya kupata huduma kama hii. Basi unaweza kumtajia mtazamaji anayekutazama sasa hivi.
Namba. Kwa namba hii, namba kwa sababu ni line mpya sikuikalili, naweza nikaiandika hapa nikawatajia, na pia kuna akaunti ambayo ya kikundi tutaifungua. Hiyo ndo tutakuwa tuna kazi zetu tunaziposti hapo katika akaunti ya kikundi.
Mtazamaji wa Jimbi TV, naamini umeweza kumsikia vizuri kabisa Joel John akieleza fani yake anavyoiendesha na inavyomsaidia kuweza kujikimu na maisha. Ametaja hapo namba, amesema hajaikalili, atatupatia, tutaiweka hapo, mtazamaji utaweza kuipata. Kama unahitaji mapambo, unahitaji picha, karibu sana, hapa ndipo anapatikana. Ni mtaa gani Joel?
Chang'ombe, mtaa kwa Msamaria.
Akifika hapa aulizie.
Aulizie Joeli, au kwa wengine wamezoea kuniita Lasi, fundi Lasi au Joeli. Napatikana, ni mwenyeji wa hapa hapa.
Umeweza kumsikia Joel akieleza kwa kina. Naamini vijana kuna namna ya kuweza kuchangamkia fursa au ujuzi. Joel akasema kwamba anachokifanya au anatoa ujuzi huu bure kabisa kwa vijana. Yeyote anayetaka kuweza kujifunza zaidi na yeye akaweze kuendesha maisha yake huko sehemu mbalimbali, kama alivyodai kuna watu mtaa jirani anaweza kufungua ofisi zao za uchoraji kama anavyofanya yeye, anatoa bure, lakini kuna maongezi kwa sababu amesema baadhi ni watu ambao wamekuwa pamoja. Mtazamaji wa Jimbi TV, naamini umeweza kuona kwa kina zaidi kile ambacho kinaendelea katika karakana hii ambayo inaendelea hapa katika mtaa huu wa Msamaria. Langu jina ni Wilson John na hii ni Jimbi TV. Kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata taarifa nyingi kutoka kwetu. Kwa sasa bye bye.